La, kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. La, kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani yake akijua itamfaa tena. Muktadha wa dondoo hii, haya ni maneno ya Yona. Kauli anaielekeza kwa Sara. Walikuwa nyumbani kwao alasiri, sebuleni. Alafu walichokuwa wakizungumzia ni kuhusu Neema kuja kumpeleka mamake hospitalini, naye wakawa na majibizano pale Sara anaposema kwamba mtoto anafaa aachwe apumzike, naye Yona anasema apumzike nini? Naye Sara anasema lazima kwamba walijizatiti kuwalea watoto licha ya taabu, na hivyo basi Yona anamalizia kusema hayo. Tamathali ya usemi inayojitokeza pale kuna jazanda. Mbegu inarejelea watoto, haswa Neema ambao walikuwa wamelelewa, hivyo basi hawako na budi kuzaa, yaani kule kusaidia, kurudisha mkono. Pia kuna methali, mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Wasifu wa msemaji. Mwenye kusema kauli hii ni Yona. Katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, ana sifa zifuatazo. Mwanzo ni mwenye hasira, anasema kuwa njaa haileti shibe Sara, eh? Anasema kwa fujo. Pia tunamuona kama aliyekinai, hivyo basi alikuwa na hasira. Pia tunamuona akiwa mchache wa shukran, kwa sababu anauliza ndiyo sasa asitutilie pondo hapa tena. Kumbuka kwamba Neema amekuwa akiwafadhili huu muda wote, lakini bado Yona haonyeshi shukran. Alafu pia ni mwepesi wa kusahau. Anasahau kwamba mtoto wao ambaye ni Neema anajaribu hivi kwamba Sara anamwambia hivi, umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa, hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Basi kuna pale tunamuona Yona akiwa mwepesi wa kusahau. Pia tunamuona akiwa mwenye mapuuza. Anapuuza kazi ambayo Neema ameweza kuifanya. Anasema kwani amefanya lipi la ajabu? Kulipia ndugu zake karo ni ajabu? Ni kupuuza. Pia tunamuona akiwa mdadisi, anauliza hoja basi ni ipi? Ha? Kule kuuliza shabiki, hivyo kunamwonyesha kwamba yeye ni mdadisi. Pia tunamuona akiwa mnyenyekevu. Mwishoni anasema na Sara kwa unyonge, basi usifanye marefu kuliko inavyostahili, nimesikia. Hivyo ananyenyekea. Pia tunamuona kama mwenye subra anapoambiwa na Sara kwamba asubiri Dina aje ili awasaidie kule nyumbani, anasema kwamba haidhuru, nitasubiri.
Kama mtu anayependa vurugu, anasema ala, kumbe haya ndio unayowaambia wanao, Eti mimi mzigo, wananisaidia, unanichonganisha na wao. Unamuona pale akipenda rabsha, anapenda kupayuka na pia ana fitina. Kumbuka pale anapomwambia Sara, lakini ndiyo tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga hivi mnatuona kama vile tambara bovu, tambara lisilo mjia hata mpiga deki akilini. Mwenye kujitia hamnazo anauliza kuna kazi gani nyingi hapa? Pale Sara anapomwambia kwamba mfanyakazi wa kwanza alitoka kutokana na kutokuwa mwaminifu na wa pili akaamua kuacha kazi kwa sababu kazi zilikuwa nyingi. Yona pia ni mbabe dume. Tuseme tu ni mtamaduni, anasema kwamba fimbo wanarithi fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza. Akishikilia zile mila na desturi. Mwenye busara anasema kwamba anatumia methali katika lugha yake hivi, anasema mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Pia anasema kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Ushirikiano. Sara anatuambia kuwa alipokuwa na afya walishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea wana wao. Tunamuona pia Yona akionekana kama mlezi aliyewajibika, anatafuta riziki ili waweze kuwakirimia watoto wao. Kama mwenye jitihada, waliweza kujitolea na hadi wakashinda licha ya changamoto ambazo walikuwa wakizipitia. Sifa zingine zinazojitokeza katika tamthilia mzima ni kama vile Yona kuwa na mapenzi ya dhati, hivi kwamba anafunga uchumba na Sara na hatimaye wanaoana na kuishi vizuri. Pia tunamuona Yona akiwa na msimamo thabiti licha ya kushawishiwa na watu. Anatiwa maneno kuwa lazima awe na mrithi na hivyo aweze kuoa mke ambaye angemzalia mtoto wa kiume, hakuweza kuoa mke mwingine. Inaonyesha kwamba alikuwa na msimamo thabiti. Alafu tunamuona akiwa mnyanyapaa. Kulingana na mazungumzo baina ya Dina na Kiwa, Dina anasema kwamba ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili. Hivi basi tunaona pia Yona akisawiriwa kama mlevi hadi akawa kipenzi cha maji. Akiwa katili na udhalimu wake unaonekana pale ambapo pamoja na ulevi wake Yona anaanza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Sha udhalimu wa hali ya juu. Na kisa na maana ni kwamba hakuwa amemzalia mtoto wa kiume. Basi tunamuona pale akiwa mbabe dume. Kwa nini inakuwa ni kwamba anamtesa mkewe ila hali yeye ndiye mwenye uwezo ana kibiolojia, yeye ndiye anatoa mtoto wa kike au wa kiume. Akiwa mlalamishi kulingana na mazungumzo baina ya Neema na Sara wakiwa kwake Neema. Neema anasema kwamba baba alikuwa akigombana na kulalamika hivyo kwamba ilikuwa inaonyesha ni kama hakuwa anamthamini mkewe Sara. Kuwa mkali kiasi cha kuwashikia Mkwaju. Msaulifu. Pale mitihani ya ndoa inapoingia, Yona anasahau kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa amemjaza na mengi kama vile watoto wa kike, watoto wenye akili. Dadisi anaulizwa maswali mengi ambayo yanamtia Sara presha. Pia anamuuliza Neema kuhusu mumewe na jinsi alivyowacha watu kule mjini. Na pia ni mwalimu hodari. Kulingana na Sara anapozungumza na Asna, anamwambia kuwa Yona alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto wakipita naye akipata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali. Yona pia anaonekana kama mjumuishi anapojumuika na wenzake Beni na ya Luka nyumbani kwa Luka kwa ajili ya kushiriki kwa chakula na vinywaji baada ya mavuno. Pia kulingana na maongezi baina ya Neema na Sara tunaona kwamba Yona alikuwa akijua mikutano na pia aliweza kuihudhuria yote. Hivyo ni mjumuishi. Pale anapoambiwa kwamba wale wasichana na kina Beni kuwa watoto wake kina Neema ni kama wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Yona anakuwa anadakia na kusema si kweli, mke wangu ameenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu. Hivyo ni mtetezi wa mke wake na hilo linaonyesha kwamba ana mapenzi ya dhati kwa mkewe. Kumbukizi. Beni anapomwambia kwamba Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia, ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako, sasa misuli yako imenyauka. Hili linamkumbusha Yona maisha yake ya awali ya ujana wake. Tunamwona akiwa na kumbukizi nzuri, anakumbuka asubuhi alikuwa akienda alfajiri kabisa, amebeba kiboko mkononi, na namuona akiwa na sifa ya ukali. Yeyote ambaye angekuja baada yake, hata kama hajachelewa, alikuwa hana lake, siku nzima ingekuwa ni kazi tu. Tunamuona akiwa ni mkali na dhalimu kwa kiasi fulani. Pia tunamuona akiwa mwenye bidii. Alikuwa akichapa kazi hadi vitabu angevifungia kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi. Alipolisaliti penzi lake kwa Sara na kuanza kumchapa kichapo cha mbwa eti hakuwa na uwezo wa kumzalia mtoto wa kiume. Akiwa mbabe dume, licha ya kwamba anang'amua kuwa isingelikuwa ni usaidizi wake Sara kuwa chombo kingezama, anasema kuwa hawezi mwambia maana atajishaua. Tutamuona akiwa mbabe dume, haoni haja ya kumwambia mke wake wala kumpongeza, kwani anaona ataweza kujishaua. Muumini alikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini, hata alikuwa akihubiri, alikuwa ni mcha Mungu. Pia tunamuona akiwa msomi, aliweza kufika chuoni ambapo aliweza kuacha rekodi kulingana na mazungumzo, kulingana na Yona mwenyewe akiwaambia Luka na Beni. Pia anapozungumza na Neema anasema kwamba alikuwa na akili shupavu.
Hadi akaacha rekodi kubwa chuoni na kwamba alikuwa mtu wa kwanza kijijini kufuzu kutoka kijijini. Muona kama mwenye majisifu au majigambo au kiburi au majivuno. Anapoongea na katika mkutano wakiwa na Beni na kina Luka, baada ya Beni kumwingilia na kusema kwamba ndiyo maana basi ameganda huko muda wote, yani akirejelea Sara. Anasema kwamba si neno, yuko kwa watoto wake nami niko kwangu, asipokuwa huko nitaka awe wapi? Anasema kwa maringo, hiyo ndio raha ya kusomesha. Inaonyesha kwamba anajivunia kuwa na watoto ambao wamesoma. Pia ni mwepesi wa kushawishika. Anatuarifu, anawaambia kina Luka kuwa wenzake kule chuoni walimpa mvinyo na kumrai kuonja ulevi. Akawa anakataa, lakini wakamzidi maarifa, na tunamuona pale akiwa mwepesi wa kushawishika, kwa maana pole pole akaanza kushiriki, lakini kwa kuficha. Pia inaonyesha sifa yake ya kuwa msiri. Na alipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mtihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu, na basi pale tunaona sifa yake ya kuwa mlevi. Tepetevu kutokana na athari ya ulevi, akashindwa kuingia kazini kila siku, na kwa sababu alikuwa mtumwa wa pombe akamalizwa kupigwa kalamu. Mwenye kisasi pale Beni anapomwingilia sana, anafunguka roho na kusema kwamba aisee, amekuwa akinikera sana na mambo yangu. Pilipili iko sahani mwangu, lakini nashangaa ya mwasha tu sana. Mkengeushi anatoka kutoka dini na kuingia dini ya pombe. Anaweza kusaidia kule nyumbani, kwa tunamuona akiwa msaidizi, hata anapika. Mgomvi, wanaingia na ugomvi baina yake na Beni. Mwenye kujali, anapong'amua kuwa mkewe ana maradhi na hayangeweza kupona, anaanza kujali na kuacha pombe. Pia tunamuona ni mwema, anamshauri Neema kuhusu kizazi cha sasa na wafanyakazi. Alafu pia tunamuona akiwa mwenye majuto. Anasema kwamba nyota niliyoikamia sana katika ndoto yangu ya utotoni imepita na hiyo jana, leo ndio iliyo mikononi mwetu. Wanajutia. Pia tunamuona akiwa na shauku, anasema kwamba awali niliona kama mchezo. Alafu pia tunamuona akiwa mwenye huzuni, anahuzunika kuwa mke wake ana ugonjwa ambao haukumzaza, umemla bila huruma. Wanamhurumia. Mwenye shukran, anamshukuru Neema kwa kumleta mamake nyumbani. Anashukuru kwa kuletewa jiko la gesi. Akiwa mlezi mwema, anamuuliza Neema ni kitu kipi kinamsumbua hivi kwamba ameweza kukondeana. Shukuru kwa anasema, mwanangu, asante kwa wema uliomfanyia mama yako, umeusimamia mji wangu vizuri. Tunamuona akiwa mtu mwenye shukrani. Mwenye kuomba msamaha, anasema samahani kwamba yamekuja kuchelewa, natumai wadogo wako siku moja wataelewa. Samahani mke wangu, sikujua upeo wa ugonjwa wako, usitie shaka, taabu zako zitakuwa zangu.
Tunamwona akiwa na mapenzi ya dhati, mwenye msamaha na pia mwenye ahadi kwa mkewe Sara.